Bila kupoteza muda kuanza wa muziki Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania pia, kwa kusupport wasanii wote wa Kitanzania pale ambapo tunafanya kazi zetu kwa mapenzi ya dhati, lakini kuzipa nafasi kubwa kuliko watu wengine. Na binafsi niseme najivunia kuwa Mtanzania na najivunia kuwa mwanamuziki wa muziki wa Tanzania. Na muziki wangu kurudisha watu, naamini muziki wangu pia unawafariji. Out of that, lakini pia nisingekuwa mimi bila kuwa na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo hii, machache ambayo nitasema mbele yenu na kuwafikisha wao, kwa namna bila wao nisingekuwepo mimi. Yetu leo itakuwa ni sana kwa sababu ni kufikisha taarifa kwenu kwamba kama inavyojulikana kwamba Harmonize ameachia albamu yake ya pili which is ni High School the album. Lakini kwa bahati nzuri the album kimziki zilinilazimu niwe so mtu amepata nafasi ya kusikia album, na kama hujafanya hima uende sasa hivi katika digital platform zote, muziki wangu au albamu yangu itakurudisha, itakufariji, itakufundisha, ita high school na kufanya uwe katika moods nyingine kabisa. So ni mtu yote ambaye hajapata nafasi ya album basi aende sasa hivi kwenye digital platform zote atapata High School the album. Lakini pia hata kwa wale ambao wamesikiliza, nikasema sikiliza tu muziki ambao umewekwa kwenye digital platform ni tofauti na kusikiza muziki ambao unaimbwa. So I want to make announcement right now very louder. Niwaambie kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 12 mkesha wa basi tutakuwa nafasi ya kufanya au kuhudhuria kwa yote ambaye atakuwa na nafasi kuhudhuria high school album launch, school album listening party ambayo itafanyika hapa Palm Village. So kwanza kwa Palm Village teams. Najua utajiuliza kwa nini high school listening party inafanyika Palm Village, kwa sababu na uhakika unatambua kabisa kwamba yangu ya kwanza nilifanya listening party kwenye sehemu nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanana kidogo na Palm Village, lakini Palm Village is the best. Tumechagua Palm Village kwa sababu ni sehemu ambapo panafikika kirahisi, kufika hapa ni rahisi sana. Kama wewe unaishi Mbagala, unaishi Temeke, unaishi, ni gari moja tu ambalo linaenda Kawe, ukishuka hapo Mikocheni unashuka kwa Palm Village. Kama unaishi maeneo ya Tegeta, Mbezi na maeneo mengine, ni gari moja tu kwa Palm Village. Lakini pia Palm Village wana the best venue kwa mtazamo wa timu, ni sehemu ambayo tunaihitaji kufanya album launch ili kwa namna moja nyingine iwe amazing zaidi, iwe nzuri zaidi kuliko launch yangu ya album. So tumechagua Palm Village kwa vigezo hivyo. Lakini pia Palm Village sio hivyo tu, kuna makazi watu wanaishi hapa. So huwezi jua, unaweza kaja kusikiza muziki, unaweza kaja kusikiza album ukaburudika na show, lakini ukasema mbona kama kuna apartment kali hapa za kuishi, ukavutiwa, ukahamishia makazi yako hapa Palm Village kwa sababu kuna watu wanaishi pia. Lakini pia kuna maduka ambayo unaweza kufanya shopping zote ambazo unazihitaji. So hivyo ni vigezo tosha vya mimi na timu yangu nzima kuchagua kwamba tutafanya high school listening party at Palm Village. So tarehe 31 usiku kutakuwa na listening party ya High School the album ambayo itafanyika hapa Palm Village. Of course kutakuwa na wasanii wengi sana wataperform, kwa sababu mimi ni mtu wa watu na marafiki na ndugu wasanii pia na wadau tofauti tofauti wananisupport. So na mimi itakuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu ku launch album yangu ya pili tangu nianze muziki wangu. So nitahakikisha marafiki zangu wote wanafika na nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kila msanii ambaye amehusika kwenye album au umemsikia kwenye album High School basi awepo katika hiyo siku ya kufanya launch. Kwa sababu kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, siku ambayo nafanya uzinduzi wa album, siku ambayo naachia album, sikuwepo Tanzania kwa bahati nzuri au bahati mbaya.
So nitajitahidi kila msanii ambao umemsikia kwenye album awepo hiyo siku ili tuweze ku have fun. Lakini pia hata wasanii ambao huja album watakuwepo, ambao naamini kwa namna moja nyingine utavutiwa nao. Lakini special zaidi ni siku ambayo nafanya album launch ya Afro East, album yangu ya kwanza. Tuliweka invitees only, yani watu ambao wamealikwa tu peke yake, which is mimi na mashabiki wengi na watu wengi wanasupport muziki wangu. Inawezekana kuna watu walitamani kuwepo kwenye album, lakini kwa sababu hawakupata nafasi ya kuwa invited wakashindwa kuja. Wananisupport, wanapenda muziki wangu, wanapenda ninachokifanya, lakini kwa kuwa hatujuani, hatufahamiani na watu wangu katika management, wakakosa nafasi ya kuja katika hiyo siku, walikosa nafasi ya kuja ile siku. Lakini kupitia high school tumeweka nafasi kwamba kuna watu watapewa mwaliko ambao wanafahamiana nao, lakini hata wale watu ambao kwa bahati mbaya hatufahamiani wataweza kununua tiketi na kuja kwenye uzinduzi au kwenye listening party ya high school album. So tumeweka hivyo ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuja, na tuna sehemu nzuri ambayo ina kiasi kile ambacho sisi tumetarajia, lakini pia tuna parking nzuri ya kupaki magari yako kwa usalama, na kuna walinzi ambao wanalinda kwa ule muda ambao kwamba sasa hivi nimeburudika inatosha, unarudi nyumbani, unachukua gari yako kwenye parking, unaondoka vizuri. So parking ni kubwa, inaingia magari mengi ambayo hatuwezi kuyahesabu kwa sasa hivi, lakini naamini tu kwamba parking ni kubwa, na naamini itakuwa ni siku ambayo from the bottom of my heart nita give all, yani kwamba nitafanya performance ambayo itamfanya kila mtu aone kwamba Harmonize is here to perform. So hilo ndo lengo kuu ambalo limenifanya niwaite waandishi wa habari kuwa taarifu kwamba tarehe 31 mkesha kwa mwaka 2022, mkesha kwa mkea Januari, kutoka Disemba kwenda Januari, ni siku kubwa sana, ni usiku mkubwa sana. So hakikisha unakuwa Palm Village katika Harmonize High School Listening Party. Kutakuwa na vitu vingi ambavyo nisingeweza kuvisema sasa hivi vyote, lakini naamini kila fan, kitu chochote ambacho kinakufanya uone kwamba huu ni mkesha mwaka mpya kitakuwepo hiyo siku. From fireworks na vitu vyote vitafanyika Palm Village kuhakikisha kwamba mwaka mpya wako unaenda kufungua mwaka mpya na baraka, ukiwa na energy ya hali ya juu sana ya kupata performance kali kutoka kwangu na wasanii wenzangu wote ambao watakuwepo hapa. Narudia kwa wengi ambao umewasikia kwenye album watakuwepo, lakini hata wale ambao hujawasikia album watakuwepo, na siku hadi siku nitazidi kuannounce nani atakuwepo katika Afro East High School Listening Party. Nimetanguliza Afro East kwa sababu Afro East is the mama of the all albums, then high school on top of that. So let's have fun tarehe 31 mwezi huu Disemba, mkesha wa mwaka mpya. So ladies and gentlemen, please nipongeze kwa makofi. Ujumbe wangu umekamilika, nadhani kila mtu amenielewa. Nishukuru sana Palm Village kwa kunipa nafasi hii ya kusema kwamba Harmonize jambo lako ni kubwa, sehemu kubwa kama Palm Village, lakini pia ni CEO Palm Village atu hiyo tesa moja. Want him to assure us like that day you don't need to miss it. You don't need to miss out. So Mr. CEO, please welcome and tell everybody who's watching this now, like 31st, the night to remember, December is going to be crazy and we're going to have fun here in Palm Village. So please welcome and talk to my people.
Yes, thank you, Harmonize. You are so much welcome to village. Actually, Harmonize, we started knowing each other since last year. We were talking together about the venue at Palm Village, have Harmonize show at Palm Village. Now we say that we and Palm Village and Harmonize, we have come together. So the New Year's Eve high school listening party show going to be crazy as Harmonize has said, and we are expecting at this mezzanine floor here, we are expecting 1,000 to 2,000 people, and will be very premium, and we will have a very decorative venue, and the Palm Village it will be a talk of the town in Tanzania actually.
Yeah. Yeah. For sure, for sure.
Yeah, for sure. So, okay, speak a little bit more. Palm Village is become a lifestyle in town. We have got residential apartments, we have got a shopping mall, and we have got a hotel which is coming up, and we have got an office, and we have got all kinds of entertainment areas, recreation areas, and it's located in a nice place in Mikocheni. So Palm Village, our foundation stone was laid by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan 5 years ago.
Makofi jamani.
Yeah. So we are hoping that by next year, Palm Village will be officially launched. So Harmonize, with this high school listening party, we hope that Palm Village will be go to another extra mileage. Thank you so much, Harmonize.
Thank you so much, bro.
Thank you so much. Yeah, thank you so much. Yeah. Okay.
Nitafsiri tu kidogo maneno machache na mimi niongezea ya kwangu kutoka kwa bosi hapa. Anasema kwamba Palm Village kwa upe wake anasema anatamani Palm Village iwe the best, lakini kwa sisi kwamba Palm Village is the best kwa sababu ni press kubwa, kuna makazi hapa, kuna sehemu za kufanya starehe, kuna maduka shopping, kuna kumbi za kufanya burudani kama ambao tunaenda kufanya tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwa mkesha kwa mkea mwaka. Lakini pia kuna club, kuna press na club, na tunajaribu kuzungumza as Harmonize na Palm Village kuona tunafanya hiyo club kuwa announced na watu ambao wanapenda kupati, watu ambao wanapenda bata, wao wanaweza kuhudhuria sehemu nzuri kama hii siku za karibuni. So far tutawaambia kwa bana open right now and tuna wakati wote kuja, lakini kwa sasa hivi kuna ukumbi mzuri ambao kila mtu anastahili kuwepo, na huo ukumbi utaweza kuona tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya kuamkia mwaka 2022. Harmonize atakuwa hapo kukupa energy ya kufanya umalize mwaka vizuri na uanze mwaka mpya vizuri. So niwatangazie tu ndugu zangu kwamba tarehe 31 Tembo atakuwepo hapa na timu nzima, lakini pia wasanii wengi ambao wameshiriki High School the Album watakuwepo, lakini hata wale ambao hawajashiriki High School the Album watakuwepo pia. Mimi nitakuwepo na marafiki zangu wengi sana na surprises zitakuwa ni nyingi sana. So kwa leo tungependa kuishia hapo. Niwakaribishe Watanzania wenzangu kukaribia Palm Village kwenye tarehe ya mwezi huu wa 12 kusherehekea kwa pamoja mkesha kwa mkea mwaka 2022, na tumeweka kwamba kuna watu ambao watakuwa invited, lakini pia hata wewe ambaye kwa bahati mbaya labda tunafahamiana lakini hatuzungumzi sana, au uzungumzi na boss Jembe sana, uzungumzi na Mchopa sana, uzungumzi na bosi hapa sana, umekosa mwaliko, una nafasi ya kuja kwenye maduka Palm Village na kununua tiketi yako. Na pia niongeze kwa kusema kwamba tuta announce ticket zitaanza kuuzwa lini. Niwaombe tu muendelee kutufuatilia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook and Twitter kwa update zaidi, na muweze kujua kwamba ticket zitaanza kuuzwa lini na zitapatikana sehemu gani, kwa ajili ya kuhudhuria usiku mkubwa wa kusherehekea High School the Album, lakini pia kusherehekea uwepo wa Palm Village pia katika ukumbi mkali, decorations kali, mzuri. And I promise I'm gonna do live band that you ever see in your life. Na kila mtu atakuwa happy. Kama nilivyosema, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na marafiki zangu wengi sana ambao nisingependa kuwataja kwa majina sasa hivi. Nimalizie kwa kusema nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Mimi na Palm Village na team nzima, marketing team, Na mimi uongozi wangu mzima tunashukuru waandishi wa habari wote kwa kuja hapa, na tunaomba mfikishe hizi taarifa kwa Watanzania wapendwa wetu mapema sana, wajue kwamba Tembo Tanzania number 1 ataunguruma tarehe 31 mwezi wa 12 hapa Palm Village. Asante sana. Labda kama kuna mtu ana swali kuelekea hiyo siku ya tarehe 31. Tuanze na swali kuelekea tarehe 31. Swala ticket kama nilivyosema kwamba endelea kufuatilia mitandao ya kijamii inayomhusu Harmonize pamoja na Palm Village. Utapata kujua kwa uwazi kabisa kwamba ticket ni kiasi gani, lakini naamini kwa sababu ukumbi ni mkubwa alafu ni mpya, watu hawajawahi kuona, kutakuwa na reasonable tickets ambazo zitamfanya kila Mtanzania awepo. Na kwa sababu gani tumeweka ticket? Hautaki yale mambo ya kusema bwana mtu fulani alialikwa mwingine hajaalikwa. Kwa hiyo haijalishi kama umealikwa, kama umenunua tiketi yako, as long as you are there, it's fine. Let's have fun. Yeah. Waandishi wa habari please.
Mwambie aje hapa, sogea tu hapa mbele aongee.
Brother, sogea tu hapa uzungumze kawaida, hapo uko mbali.
Achana na mic yule, sogea mbele tu hapa uzungumze kwa sababu kule hatusikii kabisa. Sogea tu kwa hapa mbele uulize swali basi.
Amesema kwamba kwa nini tusitaje wasanii wengine ambao wakuwepo kwenye hiyo siku. Swali ni zuri, lakini nirudi nyuma kama nilivyosema kwamba Harmonize ni mtu wa watu. Kwenye huu mziki mimi sijaanza kuimba mziki, nimekuta watu wanafanya mziki na kaka zangu na dada zangu ambao wameniinspire, lakini pia kuna watu ambao wanawa-inspire, yani wanajifunza kupitia Harmonize. So kwa hiyo tu inatosha kuelezea kwamba Harmonize yuko close na watu wote. So siwezi kufanya jambo langu alafu watu ambao na wa inspire, watu ambao wameniinspire wasiwepo. So kutakuwa na kaka zangu wengi, dada zangu wengi, lakini pia wadogo zangu wengi wa kike na wa kiume. So nisingependa kutaja kwa haraka, lakini everybody knows kwamba ninapokuja kwenye swala la Harmonize ni swala la watu wote, wasanii wote. Asilimia kubwa wasanii wengi. So you just be ready. Utakutana na kila msanii ambao unampenda, lakini pia tuna siku kadhaa kutoka leo mpaka hiyo tarehe 31 mwezi wa 12. So day after day tutaendelea kuannounce kwamba huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. So endelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, lakini pia mitandao ya Palm Village ya kijamii. I mean Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Yeah.
Asante sana. Nafikiri maswali yametosha, si ndio? Swali la mwisho.
Kuna deal yoyote na Palm Village zaidi ya hii listening party?
Unamaanisha?
Yaani labda kuna deal lolote kama brand ambassador vile au
Mi nadhani Palm Village sio niite ni mall, sio niite ni kijiji, ni sehemu kubwa. Eh? Jiji ndani ya jiji.
Yeah, Jiji ndani ya Jiji, that is Palm Village.
Yaani huu ni mji ndani ya mji.
Jiji ndani ya Jiji.
So Harmonize pia ni msanii ndani ya wasanii. Kwa sababu ukimtaja Harmonize umtaji Harmonize peke yake.
Yeah.
Kuna wasanii superstars wengi akina Ibra, akina Angela, akina Kili, akina Chidi, akina Country Boy. So ni jiji ndani ya jiji, msanii ndani ya wasanii. So you never know, chochote kinaweza kuwezekana kikawa announcement, kikawa announced hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Yeah.
So niwaombe tu watu wote ambao wanamsupport Harmonize since day one, wanatamani kumuona Harmonize anafika mbali zaidi, wasikose hiyo tarehe 31. Kama tulivyoweka kwamba inawezekana tukawa tunafahamiana, kutakuwa na mialiko, lakini pia watu ambao tunafahamiana labda hatuzungumzi mara kwa mara, basi kutakuwa na uwezekano wa kununua tiketi yako, na ukinunua tiketi kuja hapa haijalishi, haimaanishi kwamba wewe ni mtu ambaye labda hatufahamiani, umekuja hapa kunisupport. Hata wale watu ambao tunafahamiana, ningependa kuwaona pia unanunua tickets na kuja hapa, kwa sababu that's my night, that's my day. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni siku ambayo inamvusha Mtanzania yeyote au mwanadamu yeyote duniani kutoka kwenye mwaka 2021 kwenda 2022. Kwa ni special night, tukutane hapa tarehe 31 kuanzia mida ya jioni. Kutakuwa na burudani nyingi sana za kukufanya uingie 2022 ukiwa na energy ya hali ya juu sana. Yeah. So thank you so much waandishi wa habari. Nawashukuru sana on behalf of my team and Palm Village. I can't wait to see you guys again kwenye mkesha wa mwaka mpya 2022. Tuombe uhai na uzima. Thank you so much for today.
Kabla tujamaliza, mwisho kumalizia kwa muda mfupi, kwa sekunde 30, tumkaribishe DC azungumze mawili matatu kuelekea kwenye event pia kwa sekunde 30.
Ndio. Labda nimuulize swali, labda ni DC, we unaizungumziaje hii siku ya tarehe 31? Na nikitoka kwako unakuja kwa H Baba na swali lako pia. Naomba usogee hapa DC kwa heshima yako. Kwa heshima yako sogea.
Asante sana sana. Have a seat, have a seat, have a seat, have a seat. Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu wamefanikiwa ili kukuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision. You make the right decision
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
to make successful of what you want.
Yeah. Yes, sure.
Harmonize kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda wamesikiliza, mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukizibo live. Na naomba nikwambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherehekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima. Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha ni mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndo nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake usitake. Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yeyote na kuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia. Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefuata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri. Hongera sana Watanzania.
Thank you.
Hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisapoti vya kwetu tunaweza kufika mbali. My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize. He is the only one artist that know the value of something like this.
Sure.
He is to add value on this company.
Thank you. Thank you. Thank you.
He is going to give you what you need.
Thank you. Thank you so much.
It's your time to shine.
Yeah, thank you. Thank you.
Time to shine.
Thank you.
You are going to make money through this activation. Hataki kurani, huyu anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, atarudi. Atafanyaje pesa yake irudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika.
Yeah.
Nani anabisha hapa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Yeah. Thank you. Thank you. Okay. Okay, thank you.
You make a right decision.
Thank you. Thank you so much.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you. Okay.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu Yechi baba baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31.
Nenda pale baba, tafadhali.
Of course H Baba ni kati ya ndugu kwa sababu Attitude ni nyimbo mkubwa sana, umefanya sana, so lazima no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa? Karibu sana. Karibu.
Baba.
Kwenye kuzungumza hapo. Maana H Baba kaenda shule mwenzangu na mimi nimetoka.
Oh, okay. Jensen. Jensen.
Japo mwenzako ana chuo.
Onene na Lenso Kumageke H Baba mtoto wa Mwanza. Naitwa H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Mwenye rekodi zake za dunia, msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima.
Kumbuka event inafanyika hapa Palm Village Dar es Salaam, sio Mwanza.
Ah, mkesha. Mkesha tuko hapa. Mkesha hakuna sehemu yote ya kwenda. Tunakutana Palm Village. H Baba kama H Baba. Sio mwongeaji kama mnavyojua, mimi sio mwongeaji. Mimi ni mzee wa finishing. Yaani ujichanganye, mimi nafanya finishing tu. Niko na brother kakangu ambaye na respect sana, bro wangu. Jembe ni jembe. Tuko na bosi hapa, lakini niko na bosi wangu pia. Konde Boy Jeshi, mimi ni bosi wangu pia. Kwa sababu ni mtu ambaye kapigania maisha yangu mimi. Wote mnajua H Baba baada ya nilikubali muda wangu umekwisha, nikarudi zangu Mwanza.
Mshindani.
Kuna watu waishashindwa lakini bado wanajing'ang'aniza tu, ni muda. Mimi nilishindwa nikarudi home. Lakini simu iliita moja tu ya jembe ni jembe, H Baba, mdogo wako anakuita huko. Hapo hapo ulipo. Mchopa naye akapiga, bana unahitajika huko. Safari yangu ilikuwa ni moja tu. Niko na Jeshi kwa sababu ni mtu ambaye anathamini sana sisi wasanii wa zamani kuwepo na tupo karibu naye kwa sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa wasanii wa zamani wote, yeye ni marafiki. Au mkesha mwaka mpya. Mimi nitakuja na surprise kubwa sana kwa yeye mwenyewe hataamini na hataamini kabisa. Na nyinyi hamtoamini kabisa kitakachotokea. Fika ndio utajua nini kinachoenda kufanyika. High school ndio habari ya mjini. Wengine wanajikongoja. Sisi tunaenda, tushavuka baba. Ukiumia umia juu zaidi. Sisi tutaendelea kukua zaidi. Tumeua. Tumeua baba. Jeshi.
Shukrani baba. Nimalizie kusema asanteni sana ndugu zangu. Shukuru hakuna Harmonize, hakuna Konde Music Worldwide. Asanteni sana, tukutane tarehe 31. Our village. Thank you so much. I appreciate it.
You want some questions?
Uliza tu kwako swali lako bio bio, vipi?
Kumshukuru brother kwa sababu ni mtu amenifanya aliponiposti, alinifanya nibadilike maisha nilipokuwa mwanzo maisha yangu na sasa hivi tofauti. Namshukuru sana.
Kutane tarehe 31 hapa.
31. Tukutane 31.